Naitwa Albert kutoka kampuni ya Marcon Solar, waagizaji na waingizaji wa betri za Voltmax na Rita na vifaa vya sola vya Oceanic. Leo tunaomba tuchukue muda wako kidogo tupate kutoa elimu kuhusu namna bora na sahihi ya kuchaji betri ya maji kabla ya matumizi ya kwanza. Kabla sijaenda mbali sana, ningependa tu nielezee kwamba makundi ya betri yako makubwa ya aina tatu, na kwa soko letu la Tanzania tumezoea makundi ya aina mbili. Maana yake betri tunazoziita za maji au kwa lugha ya kitaalamu wanaziita vented batteries. Kundi hili la betri ni betri ambazo utakapoinunua inakuwa haijawekwa asidi ndani na inaanza kuwa na umeme pale tu unapoiwekea maji ya betri au kwa lugha ya Kiingereza acid, sulfuric acid. Kundi la pili ni la betri ambazo tumezoea kuziita kama betri kavu au kitaalamu wanaziita AGM batteries. Hizi zinakuja zimekwisha kuwekwa kila kinachohitaji kuzalisha umeme na kutunza umeme ndani, kwa hiyo hazina kitu kinachohitajika kufanya kabla hujaanza kuichaji mara ya kwanza. Aina zote za betri, whether ni kavu au hii ya maji, zinahitaji kuchajiwa kabla ya matumizi ya kwanza. Na kitu ambacho nimesema leo tutumie muda kidogo kuelezea ni namna sahihi ya kuichaji betri ya maji kabla ya matumizi. Mezani kwangu hapa nina betri za maji za kampuni ya Voltmax, kampuni ambayo tunaileta, na maji ya betri makali ambayo yanaitwa Voltmax pia. Kwa hiyo cha kwanza ukiwa umenunua betri ya maji ni kujua kwamba betri hiyo inahitaji kuwekwa maji ya betri makali au kwa lugha ya Kiingereza sulfuric acid, maana yake maji ambayo yana kemikali za asidi kwa maana ya sulfur. Na unachotakiwa kujua, kila betri ina ujazo wake tofauti wa kuingia maji. Kwa mfano, na betri ndogo ya N26 inaingia maji lita 2 kama na robo. Nina betri ya N40, N50, 75 na 100. Kila moja kwa ukubwa wake ina ujazo tofauti. Kwa kitu cha msingi ni kujua kwanza ujazo sahihi wa maji kwenye betri yako, ili utakapokuwa ukiweka maji, unaponunua betri ya maji, ujue na maji unanunua kiasi gani ni ya kutoshea betri hiyo. Jambo la pili sasa, ukishakuwa umenunua betri yako na umeshakuwa na maji yako ya betri, tunashauri sana kwamba huo umeenda pale ambapo unategemea kufungia mradi wako, kwa maana ya kwamba usiiweke maji ukaisafirisha umbali mrefu ukawa na mtikisiko, mashimo, mabonde na kugeuka betri akamwagika maji njiani au vinginevyo. Kwa tunashauri sana ukishanunua betri yako, ukanunua na maji yako ya betri kwa pamoja, ukafika mahali unapofunga mfumo wako, sei ni nyumbani au ni shuleni au mahali popote ambako mradi wako utafungwa, ndipo uweke maji na kuanza kuichaji. Sasa kitu kikubwa tunachokiongelea kwenye kuchaji betri hizi za maji, kuna kuchaji aina mbili au hatua mbili kubwa za muhimu. Ya kwanza, ukishafika mahali ambako pana utulivu na unataka kuweka betri yako, utaifungua betri, utaiwekea maji ya betri, hayo maji makali. Ukishaiweka maji mpaka kile kiwango chake cha mwisho cha kupokea maji, utaiacha kwenye eneo la wazi. Sio lazima iwe juani ama ni kivulini au wapi, eneo la wazi, na kwa dakika kati ya 15 mpaka 20. Lengo la kipindi hichi ni kuruhusu ule muda ambapo asidi inaingia kwenye seli za betri, kunakuwa na hali fulani ya kama kuchemka. Kwa lugha ya kigeni wanasema zile electrolytes ambazo ni seli ziko ndani ya betri zinachajiwa na ile asidi. Kwa hiyo kile kipindi kinakuwa na hali, betri inakuwa na hali ya kuchemka na inakuwa inatoa gesi nje. Kwa hiyo inashauriwa ikae eneo la wazi kwa sababu ile harufu ya kemikali ya asidi labda inaweza ikawa kali, ikawa choking smell kwa mtu akasikia hali ya kama kupigwa chafya au kukereketwa kwenye pua. Kwa hiyo eneo la wazi lenye kivuli, sio lazima iwe juani, ambapo utaiweka mifuniko yako kwa kuegesha, sio lazima uifunike uitight kabisa. Kwa hiyo ukishaweka maji utaiweka mifuniko yako kwa namna ya kuegesha, ukiacha ile gesi inayotoka ndani ya betri itoke nje.
Betri zote za maji zina kwenye vifuniko utagundua zina vitundu vidogo sana vya kutolea hewa. Lakini ile wakati unaweka maji mara ya kwanza, gesi inayotoka ni nyingi. Kwa hiyo tunashauri vifuniko visifunikwe kwa kukazwa, viache vimelegea ili kama gesi inatoka itoke bila kuruhusu uchafu kuingia. Utaiacha kwenye eneo la wazi kwa kati ya dakika 15 mpaka 20. Kipindi hichi ile gesi iliyoko ndani au lile zoezi la kuchaji electrolyte la mara ya kwanza litatulia kabisa. Kunakuwa kuna maji yanaonekana kama yanachemka. Ila baada ya dakika kati ya 15 mpaka 20 utaona yale maji yameacha kuchemka, yametulia kabisa. Baada ya muda huo, ifunge betri yako kwa kukaza vifuniko. Betri yako ya maji sasa inakuwa imefananishwa na betri kavu. Ukishakuwa umeweka maji ya betri na betri yako imesoma volt 12, kama una kifaa cha kupimia kwa maana ya digital meter, ni kifaa kidogo ambacho kinapima kinakuonyesha betri ina voltage ngapi kwa wakati huo. Unapaswa kuipeleka betri kwenye kuchaji kwa kutumia sola yako ulionunua. Kitaalam, betri inashauriwa kuchajiwa masaa 16 kabla ya matumizi ya kwanza. Hivyo basi, ukinunua betri yako leo, ukaipeleka nyumbani leo, ukawa tayari kuifunga leo, unashauriwa sana usiitumie usiku wa leo, bali usubiri mpaka usiku wa kesho. Kwa maana siku nzima ya leo au nusu siku ya leo iweke kwenye chaji, na siku nzima ya kesho iweke kwenye chaji. Usiku wa hiyo kesho unaweza ukaanza kuitumia. Hapo utakuwa umepata yale masaa 16 yanayoshauriwa kitaalamu kabla ya matumizi ya kwanza. Na ukizingatia masharti na maelekezo haya, betri yako ya maji itadumu kwa miaka mpaka 5. Karibu sana Voltmax. Kama unakwama kwa jambo lolote, unahitaji ushauri, unahitaji maelekezo, kuna jambo hujaelewa, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zinazoonekana hapo chini: 0717 01 06 02.